Kama utakuwa una swali naomba ulihifadhi, alafu utatutumia kwenye chatting hapo baadaye, then tuweze kuelekezana. Okay, kuna mwingine naona anasema nisikii vizuri. Naomba kama haunisikii, hebu omba mwenzio akupe assistance jinsi ya kuweza ku unmute hapo chini. Okay. Kama nilivyoeleza kwamba leo tutajifunza zaidi kuhusiana na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na jinsi ambavyo virutubisho vyetu vinaweza kukusaidia katika kuboresha mfumo wako wa afya ya mmeng'enyo wa chakula na vitu vyote ambavyo vimejikita zaidi katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa tukianza na utangulizi wa awali, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ni nini? Labda inawezekana ukawa haujaelewa mtu anapokuwa anazungumzia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula anakuwa anamaanisha nini? Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula tunasema ni seti ya viungo katika mwili ambayo inafanya kazi kubwa zaidi ya kuweza kusaidia katika kusaga chakula ili kuweza kupata vile virutubisho vya muhimu zaidi ambavyo vinaweza vikawa ni maji, nishati na kadhalika, ambavyo vitaweza kusaidia kwenye kuboresha afya zetu za kila siku. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa vitu ambavyo vinakuwa vipo included katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ni kuanzia kwenye mdomo, ndo ambako chakula kinakuwa kinaanza kufanyiwa mmeng'enyo huko. Kwa hiyo unapokuwa unakula chakula, unapoingiza kinapoingia tu kwenye kinywa chako ndo kinaanza kupita kwenye hiyo process sasa ya umeng'enywaji mpaka unapokuja kukitoa nje kama uchafu. Kwa hiyo tutatazama hapa kidogo jinsi mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unavyofanya kazi, halafu then nitakuja kuwaelezea sasa ni kwa namna gani huu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unakuwa unaathiriwa.
Undigested food is defecated. The food we take passes
Okay, sasa hapo nilikuwa naonyesha jinsi huu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ambavyo unaweza kufanya kazi vizuri, lakini pia na vitu ambavyo vinakuwa vinahusika katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, ambapo hapa tumeona jinsi chakula ambavyo kinaanza kumeng'enywa kikitangia kinavyoingia kwenye kinywa, lakini pia kinavyopitishwa katika mchakato wote wa umeng'enywaji mpaka kinavyofika tumboni. Kwa hiyo hii clip ilikuwa inaonyesha kwa ufupi ni kwa namna gani, ni steps zipi ambazo mmeng'enyo wa chakula unakuwa unapita. Sasa tukitazama hapa kwenye tumbo ambako ndo chakula kinakuwa kinafika, tumeona kuna hizi kama juisi ambazo zinakuwa zinatoka. Tunasema hii ni acid ambayo ni natural acid ambayo kila binadamu anayo. Na hii acid ndio ambayo inakuwa ina support kwenye upande wa kumeng'enya hiki chakula kiweze kuvunjika kidogo kidogo. Na lakini pia hii acid kwenye mwili ina kazi kubwa sana katika kuondoa wale bakteria. Unajua unapokuwa unakula chakula, kuna baadhi ya bakteria ambao tunakuwa tunawabeba kwenye kile chakula. Kwa hiyo kazi nyingine kubwa ya hii acid ambayo ipo kwenye tumbo ni kusupport pia kuondoa wale bakteria, kuwaua wale bakteria. Kwa hiyo tutakuja kuangalia pia mbele sasa reaction yake kama hii acid itazidi sana kwenye upande huu wa tumbo.
The digestive
Pancreas is a leaf-shaped and cream-colored gland located just below the stomach. It secretes pancreatic juice, which acts and breaks down carbohydrates, proteins, and fats. After this is completed, the partially digested food reaches the lower part of the small intestine, where intestinal juices act upon the food and completes digestion of any remaining.
Okay, sasa ukishakuwa tunasema chakula kikishakuwa kimemeng'enywa kwenye upande huu wa utumbo, kikishakuwa kimemeng'enywa kwenye tumbo, vile virutubisho vile vinakuwa vina Okay, naona kuna changamoto kidogo kwenye slides hapa.
Huku zimekaa vizuri eh? Sijaweka video. Sijaweka video. Okay, kulikuwa kuna changamoto kidogo kwenye kudisplay hizi screen. Sasa nimeelezea hapo, nimeonyesha jinsi ambavyo mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unavyokuwa unafanyika na jinsi clip inavyoonyesha jinsi ambavyo mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unakuwa unafanyika.
Digestion in human beings.
Kwa hiyo
Which have a network of thin blood vessels close to the surface.
Kwamba chakula kikishakuwa kimemeng'enywa katika parts ndogo ndogo kinapelekwa katika utumbo mdogo ambako huku ndo vile virutubisho vinakuwa vinafyonzwa. Then yale mabaki yanatolewa kama uchafu, ambayo haya mabaki lazima yatapita kwenye utumbo mpana, na yakipita kwenye utumbo mpana ndio yanakuja kutolewa kama uchafu. Kwa hiyo mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa ujumla unakuwa unapita katika hizi process kwamba unaanzia kuanzia kwenye tumbo, kuanzia kwenye kinywa, then kitafika katika moja kwa moja mpaka kwenye tumbo ambako kitameng'enywa. Baada ya kumeng'enywa, then virutubisho vitapitishwa kwenye utumbo mpana na ni utumbo mdogo ambako virutubisho vitafyonzwa, then mabaki ambayo yanakuwa yanabakia yanatolewa kwa kupitia utumbo mpana. Kwa hiyo huu kwa ufupi ndio mfumo wa mmeng'enyo jinsi ambavyo kuwa unafanyika. Then baada ya hapo
Digestion in human
sasa vitu gani ambavyo vinakuwa vinapelekea mfumo wa mmeng'enyo wa chakula usiweze kuwa mzuri, au vitu gani vinasababisha mfumo mbovu wa mmeng'enyo wa chakula, ndio tutaweza kutazama. Kitu cha kwanza nimesema mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unaanzia kwenye kinywa. Unapokuwa unashindwa kumeng'enya, unaposhindwa kutafuna vizuri chakula chako au kula haraka haraka, ndio hapo unapoanza pia kutengeneza mfumo wako mbovu wa mmeng'enyo wa chakula, kwamba kile chakula kama utakula haraka na utashindwa kukitafuna vizuri, maanake tegemea kwamba hata kifika kwenye tumbo kinakuwa kijameng'enywa vizuri. Lakini jambo la pili, unapokuwa umekula vyakula ambavyo vina mafuta mengi, chakula ambacho unakitumia ambacho kina mafuta mengi huwa kinakuwa kinashindwa kumeng'enywa vizuri kikifikishwa kwenye hizi processes za umeng'enywaji. Lakini jambo la tatu ni matumizi ya pombe. Mtu ambaye anakuwa anatumia sana pombe, tunasema pombe na sigara ni vitu ambavyo vinaongeza acid mbaya kwenye upande wa mwili, na kama tumetazama vizuri ile clip pale mwanzoni, niliwaambia kwamba kwenye tumbo sisi tuna acid ambayo hiyo acid huwa inakuwa ina support kwenye upande wa umeng'enywaji au kwenye upande wa kumeng'enya chakula vizuri. Sasa hii acid ikizidi kwenye mwili inakuwa ina changamoto. Sasa unapokuwa umetumia pombe na sigara, maanake unaenda kuongeza kiwango cha uzalishaji wa acid pia kwenye upande wa mwili wako, ambayo baadaye itakuja kuleta challenge tofauti tofauti. Kuna watu wanapata changamoto za vidonda vya tumbo na kadhalika, tutaona huko mbele madhara yake. Lakini pia matumizi ya nyama mara kwa mara. Kwenye upande wa elimu ya makundi ya damu, kuna wale watu ambao miili yao ina acid kidogo, mfano kama watu wa blood group A. Sasa unapokuwa una acid kidogo alafu unapenda kutumia nyama mara kwa mara, manake inaenda kuleta challenge pia hata kwenye upande huo wa umeng'enywaji wa hizo nyama. Lakini pia ulaji wa chakula kingi, kula chakula kile ambacho kinatosha, ambacho kinakutosheleza, sio unakula chakula kingi zaidi. Lakini pia kutokula kwa wakati kunaleta shida kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini pia kutokula mlo sahihi. Nimezungumzia ishu ya makundi ya damu. Hivyo hivyo kwenye ishu ya makundi ya damu, kama unakula chakula ambacho hakiendani na blood group yako, itakuja kuleta challenge kwenye upande wa mwili. Tutakuja kuziona huku mbele hizo challenge. Lakini pia matumizi ya madawa makali. Haya madawa makali yanawezekana ni either una changamoto ya kiafya ambayo inakufanya unatumia madawa, au wewe ni mtumiaji wa antibiotics mara kwa mara. Kumbuke kwamba kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuna wale bakteria wazuri ambao wanasupport pia chakula kiweze kumeng'enywa vizuri. Tutakuja kuona huku mbele jinsi gani hao bakteria wanafanya kazi kwenye upande wa mwili, hasa kwenye upande wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini Kuna madhara ambayo mtu unaweza ukayapata pale ambapo unakuwa hauna mfumo mzuri wa mmeng'enyo wa chakula. Na kwenye upande huu wa madhara, madhara ya kwanza ni mtu kupata choo kwa shida. Kama unapata choo ambacho sio kizuri, ujue kwamba au unapata choo kwa shida, ujue kinaanzia kwenye mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia kuna kesi ya kiungulia, unakuwa unapata kiungulia. Kwenye kiafya tunashauriwa unapokuwa unakula chakula tusile na matunda hapo hapo, na unapokula matunda na chakula kwa pamoja ni rahisi sana wewe kuja kupata hii changamoto ya kiungulia. Ni sawasawa na mimi nikakupatia parachichi ambalo ni la moto nikakwambia ulitumie. Kwa hiyo kula chakula na wakati unatumia matunda hapo hapo ni rahisi sana kwako kuja kupata hii changamoto ya kiungulia. Lakini pia kitu kingine ni tumbo kujaa gesi, changamoto ambayo inawasumbua watu wengi, tumbo kujaa gesi mara kwa mara. Tumbo kujaa gesi mara kwa mara maana yake ni ishara pia kwamba mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula hauko vizuri. Lakini pia kuna issue ya vidonda vya tumbo, kusumbuliwa na vidonda vya tumbo. Sasa kwenye upande wa vidonda vya tumbo, mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula unaweza ukachangia wewe kupata vidonda vya tumbo katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni pale unapokuwa una acid nyingi. Tumeona pale chakula kinakuwa kinameng'enywa kinakuwa kina ile acid ambayo ipo kwenye tumbo inakuwa inasaidia pia kumeng'enya chakula vizuri. Sasa kama wewe huli chakula kwa wakati, manake inawezekana hiyo acid ikatoka wakati tumbo lako lipo empty. Lakini pia hiyo acid ikizidi kwenye mwili inakuwa inatafuna zile kuta ambazo zinazunguka tumbo. Kwa hiyo hapo unaenda kupata changamoto ya vidonda vya tumbo. Lakini jambo la pili, vidonda vya tumbo unaweza ukapata kutokana na bakteria. Kuna wale bakteria ambao huwa wanazidi kwenye, kuna wale bakteria wabaya ambao huwa wanakuwa wanakaa kwenye chini ya kuta za tumbo. Sasa hawa bakteria wakiingia kwenye mwili wako kupitia vyakula, na hao bakteria wanaingia kwenye mwili kupitia vyakula ambavyo tunavitumia kila siku, inawezekana ni matunda au ni mboga mboga. Wakiingia wanaenda kukaa chini ya zile kuta za tumbo. Mwisho wa siku wanakuja kupelekea, unakuja kupata hizi changamoto za vidonda vya tumbo. Lakini pia unapokuwa na mmeng'enyo mbaya wa chakula, ni rahisi pia kupata changamoto ya kutoa harufu mbaya kwenye upande wa kinywa. Kwa hiyo kuna wengine wanakuwa wanapata shida hii ya kutoa harufu mbaya kwenye kinywa, sio kwamba inasababishwa na kinywa chenyewe, inakuwa inaanzia ndani, kuanzia ndani. Lakini pia changamoto za matatizo ya ngozi. Kumbuka kwamba ngozi yako inategemea ni vitu gani ambavyo unaviingiza ndani ya mwili wako kila siku. Kama mwili wako unapokea virutubisho vizuri, unapata vitamins za kutosha, utegemee kwamba pia na muonekano wa ngozi yako utakuwa ni vizuri. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kawa anapata changamoto ya ngozi, ngozi yake haiko vizuri, kumbe changamoto inakuwa imeanzia ndani. Lakini pia mfumo mbaya wa mmeng'enyo wa chakula unaweza ukapelekea ukawa unachoka mara kwa mara. Lakini pia kuna changamoto za mfumo wa afya inachangiwa na mfumo mbaya wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa hapa nimeonyesha kwenye upande wa upataji choo, choo chako unachokipata ndio kitaonyesha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula uko vipi. Kuna mwingine yupo kwenye type 1. Kama upo kwenye type 1 hapa, maana yake wewe kiwango cha unywaji wa maji inawezekana ni sio kizuri sana. Ile ambayo inatakiwa zaidi kiafya ni hii type 4. Kwa hiyo wewe ndio unajua unapataje choo chako, na kwa hiyo utajijaji hapo kulingana na choo chako ambacho unakipata. Sasa ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya kusudi kuepuka mfumo mbaya wa mmeng'enyo wa chakula? Kitu cha kwanza, tumia matunda na mboga mboga zilizo ambazo hazijakobolewa. Matunda na mboga mboga ukitumia kwa wingi vinaenda kusaidia mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula uweze kuwa vizuri. Lakini kitu cha pili, nitakiwa upate maji ya kutosha. Na haya maji ya kutosha sizungumzii uende ukagugumie tu. Mimi ninapomuongoza mtu kwenye upande wa unywaji wa maji huwa namguide kwa vipindi. Asubuhi ukiamka unaweza kupata glasi yako moja ya maji, ukishapata breakfast utapata glasi yako moja ya maji. Katikati hapa kati ya saa 3 mpaka saa 5 au mpaka saa 6 unaweza kupata glasi yako moja ya maji. Kabla hujapata lunch utapata glasi moja ya maji. Baada ya kupata lunch utapata glasi moja ya maji.
Lakini pia na jioni utapata glasi moja ya maji, na usiku kabla ya chakula utapata glasi moja ya maji. Ukija kuzijumlisha huu mpangilio wa unywaji wa maji, utakuja kuona umeshapata hizi lita 2 mpaka lita 3 zimeshaweza kutimia. Lakini pia matumizi ya virutubisho ambavyo vina kiwango kikubwa cha fiber au nyuzi nyuzi. Tutakuja kuona tunapokuja kutazama somo la virutubisho, tutakuja kuona ni kwa namna gani utapata hizi fiber. Lakini pia nenda kupata haja pale unapojisikia kupata haja. Kuna mwingine anaweza akaona mwili wake unahitaji aende kujisaidia, lakini anajibana, kiafya sio nzuri. Lakini pia fanya mazoezi mara kwa mara, fanya mazoezi yana faida zake kwenye mwili. Lakini pia kuepuka kukaa sehemu moja kwa muda mrefu, hiyo itakusaidia pia kuweza kuboresha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa hivyo vyote ambavyo nimevieleza hapo juu ni lifestyle ambazo unaweza ukawa unazipractice kila siku, lakini kuna virutubisho lishe ambavyo utaweza kuvitumia ambavyo vitakusaidia uweze kuwa na afya nzuri ya mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo nitamkaribisha hapa kiongozi Richard aweze kushare na wewe ni kwa namna gani hivi virutubisho vitaweza kukusaidia katika kuboresha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula.
Hello, hello. Kwanza tumpongeze Bwana Mdekwa kwa kutoa intro nzuri sana kuzungumzia namna gani mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unakaa kuanzia mfumo wa kinywa mpaka sehemu ya mwisho kabisa ambapo wanasema kwamba ni sehemu ya pipe ambapo tunasema tunatoa uchafu. Sasa mimi kipengele changu kwa majina naitwa Richard Masalu, nafikiri wengi mnanifahamu japo sitoweka picha kwa nani za kiusalama zaidi. Sasa tunataka tuangalie namna gani virutubisho lishe vinaweza kufanya kazi katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa kabla sijafika huko, nataka nikukumbushe kitu kimoja cha msingi sana. Jinsi mwili wa binadamu ulivyotengenezwa, huwa nachukulia kama tofali. Tofali ambalo limesheheni maji, mchanga, lina simenti, lakini pia ili kusudi iweze kuwa imara zaidi, licha ya kwamba maji yamechanganya hiyo nani huo mchanganyiko, lakini bado inahitaji kunyweshwa maji, lakini pia inahitaji kupata jua liweze kukauka vizuri kabisa. Sasa mwili wa binadamu nao una mahitaji ya msingi sana. Ukizungumzia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unachangia kwa takriban 100% kwenye ujenzi wa afya ya binadamu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukila chungwa haliwezi likafika sehemu husika kwa ajili ya kutoa vitamin C pasipo kuchakatwa au kumeng'enywa. Ukila chochote kile ambacho inaonekana kwamba kwako ni chakula sahihi, lazima kipite kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa ajili ya kuweza kuandaliwa kwa ajili ya kulisha seli zako, kwa sababu mwili wako hauli ugali, mwili wako unakula nini ambacho kiko ndani ya ugali wako, lakini pia mwili wako hauli samaki, lakini unakula nini kimebebwa ndani ya samaki wako. Na ndio maana nasema kwamba kuna msemo unasema kwamba it doesn't matter what you eat, what matters most is what remains or the amount of food that is absorbed. So kwenye issue ya virutubisho kwenye mwili wetu kuna kitu kinaitwa bakteria ambayo tunasema ni microbiota. Hawa ni viumbe hai ambao wako ndani ya miili yetu na wametawala almost katika kila sehemu, na asilimia kubwa wanaishi ndani ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ambao tunasema ni gastrointestinal tract. Sasa kwenye huu mfumo hao bakteria wapo katika aina mbili, kuna bakteria wazuri na bakteria wabaya. Wote wako ndani ya mwili wetu kwa ajili ya kusupport, tunasema kwamba kutengeneza ekolojia ya mwili wa binadamu, kwamba pasipo kuwepo wa bakteria ndio maana changamoto nyingi sana zinatokea. Tukiangalia matatizo kama ya vimbe, constipations, yani kushindwa kupata choo, kupata choo kwa shida, bawasiri, inflammations, kuna kitu inaitwa kiono kinaitwa inflamed bowel movement, lakini pia kuna inflamed bowel disease. Zote hizo zinatokea ndani ya miili yetu au kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa sababu ya kuwa na shida katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa unapozungumzia probiotic, hapo nimeweka picha uweze kuona, lakini ni kitu ambacho wengi unakifahamu na pengine kuna watu ndani ashakuwa device na daktari kwa ajili ya kutumia. Sasa nini maana ya probiotics? Probiotics ni muunganiko wa nani tuseme kwamba viumbe, yani bakteria ambao wako hai na wanapatikana kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na hawa wapo katika makundi ya mammals na binadamu kwenye kundi la mammals.
Yaani viumbe ambao wanaweza wakacheua vyakula na kwamba wana uwezo wa kutafuna na nani chakula chao. Lakini pia ndani ya mfumo wa utumbo kuna aina nzuri ya bakteria pamoja na aina mbaya ya bakteria ambao wote hawa wana coexist kwa ajili ya kufanya kazi tofauti tofauti na katika uwiano wa asilimia 85 kwa 15. Tunamaanisha asilimia 85 bakteria wazuri na asilimia 15 bakteria wabaya. Kwani unaweza ukajiuliza sasa hawa bakteria wabaya wanafanya kazi gani kwenye miili yetu? Jinsi mwili ulivyotengenezwa, hawa bakteria wabaya wapo ndani ya mwili yetu kwa ajili ya kuamuru mwili uweze kutengeneza kinga ya kujilinda. Nataka niwape mfano ambao unakuwa ni simple kuelewa. Sisi ni binadamu, kwamba katika binadamu hawa kuna binadamu ambao tunasema ni wazuri, lakini pia kuna wabaya. Kwamba kuna wale ambao unakuta ni wabaya wanaweza wakakuibia, lakini tunaishi nao. Kuna wale ambao wanaweza wakakufanyia kitu kibaya, lakini tunaishi nao. Sasa ili kusudi kuweza kuendana na hawa watu lazima kuimarisha ulinzi wetu, na ndio maana usiku kwenye nyumba zetu wengine tuna magrili, wengine tuna milango ya vyuma, lakini lengo ni kwamba kuimarisha ulinzi dhidi ya hawa ambao kwamba wewe mzuri unapokuwa umelala, mwenzio mbaya ndo anaanza kusaka kwa ajili ya kuingia ndani kwako. So hata miili yetu kuna bakteria wazuri ambao wanakusapoti kuweza kuratibu digestion, kuratibu absorption na kadhalika. Sasa unapishana kwamba ikiwa tu ratio ya hawa bakteria wabaya itaongezeka, automatically itaweza kuathiri mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, na hapo itaathiri afya nzima kwa kusababisha changamoto mbalimbali kama vile kujaa gesi, tunasema kwamba labda kama unasema kubeua, bloating, kuna acid reflux, kwamba tumbo lako linajaa acid. Kuna watu ambao akila chakula acid inapanda kwenye kinachosema kama kiungulia fulani hivi. Lakini pia kuna changamoto ya constipation, shida ya kupata choo. Kuna watu wanaweza kapitisha wiki hajapata choo. Unajua, na huwa napenda kutolea mfano kwamba kuto kupata choo kwa binadamu wa kawaida ni sawa, nitatumia mfano ambao ni mwepesi kwa jinsia ya kike iweze kueleweka, ni sawa na mwanamke ambaye hawezi akaona siku zake za mwezi, kwamba pain ambayo anaipitia mwanamke ambaye hawezi akaona period zake ni sawa sawa na mtu ambaye anakosa haja kubwa ndani ya wiki nzima na anakula milo mitatu, kwa sababu ile piling ya uchafu ambao ni kusanya kwenye utumbo unapelekea mauzea ambayo yanatengeneza harmful bacteria ambayo yanatengeneza gas. Lakini pia kuwa na kuzidi kwa bakteria wabaya wanatengeneza food indigestion, wanapelekea mfumo wako umeng'enyo wa chakula kuwa mbaya kiasi kwamba kuna baadhi ya vyakula vinakuwa vinashindwa kumeng'enya. Lakini pia unaweza ukapoteza appetite. Kuna watu ambao wanapoteza appetite kwa sababu tu hapati choo. Kama hupati choo unajikuta hata appetite inakuwa chini. Na experience ile changamoto back then nikiwa chuo, ni experience constipation, kwa hiyo I know the challenge, na ndio maana mtu akisema na constipation haraka haraka huwa na advise hata kama hana uwezo wa kuchukua product na advise vitu ambavyo ni naturally unaweza ukavi undergo kwa ajili ya kupata relief ya hii changamoto. Sasa kuna aina mbalimbali za hawa bakteria kwenye miili yetu. Tuna bakteria kila sehemu, na tuna bakteria kwenye mfumo wa ngozi, kwenye organ kama ngozi, tuna bakteria kwenye mfumo wa mkojo, tuna bakteria kwenye mfumo wa chakula. Sasa kila sehemu hawa bakteria wana kazi yake maalum, na wakishapungua nguvu yake, wakishavamiwa, wanatengeneza changamoto mbalimbali. Kwa mfano kwenye ngozi kuna bakteria ambao wana lengo, kazi yake kubwa ni kukinga ngozi yako dhidi ya mionzi ya jua, dhidi ya tunasema free radicals kutoka kwenye mazingira. Sasa hawa wakishazidiwa nguvu, ndio maana unashangaa ngozi yako inatengeneza pimples, yani chunusi, inatengeneza rashes, inatengeneza acne, yani mipasuko na kadhalika. Lakini pia tuna bakteria ambao wako ndani ya mfumo wa mkojo. Sasa hapa ndio unakuta kuna UTIs. Sasa UTI inaweza ikatokana na mazingira ya nje au ikatokana na mazingira ya ndani. Na ndio maana tutaona huko mbele bakteria ambaye ni maarufu kwa kutengeneza UTI anapatikana wapi. Lakini pia tuna bakteria ambao wako ndani ya kuta za utumbo. Sasa huku kwenye kuta za utumbo almost trillion, nani tunasema trillions of bacteria wako ndani ya mfumo huu wa chakula. Lakini pia ndani ya hawa bakteria ambao wako ndani ya kuta zetu za utumbo wanahitimisha mchakato mzima wa ufyonzaji wa virutubisho. Kumbuka unapokula chakula, Arnold Mdeko amezungumza vizuri sana kwenye process nzima ya digestion kwamba chakula kinapita kwenye kinywa, kinaingia kwenye utumbo, kwenye tumbo lako, gastric juice inakuwa produced, then ikishakuwa produced kwa ajili ya kuweza kuchakata kile chakula, then process nzima ya digestion inaongozwa na enzymes. Enzymes hivi ni vimeng'enyaji ambavyo kuna tunasema kuna hizi ambazo kama tumesoma science scheme, lakini biolojia kuna zile ambazo zinameng'enya protini, kuna ambazo zinameng'enya mafuta, kuna ambazo zinameng'enya carbohydrate ambayo ni wanga, kuna ambazo zinameng'enya vitu vingine mbalimbali. Sasa Hizi enzymes zipo katika makundi tofauti tofauti. Sasa kazi yake kubwa ni kuvunja vunja kutoka kwenye vyakula vizima kwenda kwenye particles. Sasa hii nani Probi, especially hawa good bacteria wana complete mchakato mzima wa kuchukua vile viinilishe ambao tunasema ni tapping nutrients kwenda kwenye blood streams kwa ajili ya kulisha cell. Sasa kwenye hii nani tunasema kwamba gut probiotics are defined under CFU. Hii CFU ni colony forming units, kwamba kwenye product ambayo ina kitu tunasema probiotics inakuwa defined na kitu kinaitwa CFU S, ambayo hii ni nani ya kitaalamu ambayo inaangalia kiwango cha bakteria walio hai ambao wanapatikana kwenye product, na kwa kiwango cha kawaida katika dosage inatakiwa 1 billion to 10 billion per dosage. Good enough, our Probi ambao tuna advise na kurecommend imechukua nafasi kubwa sana kwa sababu kwanza nje tu nakuwa kwenye range nzuri, lakini pia ina 6 strains of probiotics ambazo ni very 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 important na very viable kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa ajili ya kuweka sawa afya ya binadamu. Sasa aina ya kwanza tuna hawa wanaitwa Lactobacillus acidophilus. Sasa wewe kwenye hili jina usipate shida, wewe elewa tu kwamba huyu ni aina au ni aina ya probiotic ambaye yupo ndani ya mfumo wa chakula, na huyu anatengeneza ni aina ya bakteria ambaye anasaidia sana kuozesha sukari ambayo inatoka kwenye sukari kwenda kwenye lactic acid, mara nyingi inakuwa kwenye maziwa. Sasa hii inazuia kushuka kwa kiwango cha scale cha pH scale ya ngozi. Unajua kwamba kwenye miili yetu tuna acid pamoja na base. Sasa ili kusudi uwe na afya njema lazima kuwe na mwili wako uwe katika neutral. Usije ukashuka kwenye acid wala usije ukazidi sana kwenye base. Sasa hii inahakikisha kwamba hii aina ya bakteria inahakikisha kwamba kuwe na kiwango sahihi sana ndani ya utumbo wako cha balance kati ya base pamoja na acid, ili kusudi usipate changamoto kama ya saratani, vimbe, changamoto zote hizo za ngozi na kadhalika. So hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili inaitwa Bifidobacterium longum. Sasa hii ni aina ya bakteria ambayo inatawala sana kwa watoto wadogo. Watoto wachanga wanakuwa na hii kubwa, kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu inawasaidia kuzuia ukuaji wa pathogenic, yani hao ni bakteria hatarishi ambao wanavamia kinga za mwili za mtoto. Ndio maana mtoto akiwa mtoto mchanga anapata sana shambulio la kinga zake za mwili. Anaweza kagua kila mara, mara mafua, anaharisha, anakohoa, vitu mbalimbali. Sasa huyu nani bakteria ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba analinda uvamizi, kwa sababu watoto wadogo wanakuwa na immune system ambayo iko very weak. Ikiwa very weak, kwa maana anahitaji sana kupata maziwa mama aweze kuboresha kinga zake za mwili, lakini pia anahitaji mazingira ya joto la kawaida, anahitaji kulala sana, pengine masaa inawezekana mara mbili zaidi ya mtu mzima. Lengo ni kwamba immune system yake isiweze kuwa attacked, lakini pia hata upepo kwake ni challenge na kadhalika. Lakini pia huyu kuna aina ya tatu ambayo inaitwa Bifidobacterium lactis. Sasa huyu ana dominate sana kwenye utumbo mpana na anasaidia sana kuozesha pamoja na kuvunjavunja masalia ya vyakula ili kusudi aweze kutolewa kwa njia ya haja kubwa, lakini pia anasaidia sana sana kuweza kutibu au kuondoa changamoto ya kuvilia au kuvuja kwa kuta za utumbo. Sio kwamba kuna ile amezungumzia kwenye secretion ya gastric juice, inaweza ikatokea mtu labda na majeraha kwenye kuta za utumbo, sasa acid inaanza kuvilia. Sasa hii huyu bakteria kazi yake kubwa ni kutengeneza mazingira sahihi ya kuondoa uvamizi wa bakteria wabaya ambao wanaweza kusababisha kulika kwa kuta za utumbo, wanaitwa Bifidobacterium lactis. Lakini pia aina ya nyingine inaitwa Lactobacillus rhamnosus ambaye yeye kazi yake kubwa kwanza ana dominate kwenye mfumo wa mkojo, na huyu anasaidia kuzuia au kukinga maambukizi hasa hasa kwenye njia za uzazi wa njia za mkojo wa mwanamke au useme kwamba njia za uzazi wa mwanamke. Sasa kazi yake kubwa huyu anazuia wale bakteria ambao wanaweza kuvamia kwenye njia ya mkojo, na ndio maana katika kundi kubwa ambalo linaongozwa kwa kuambukiza UTIs ni jinsia ya kike kwa sababu ya maumbile yao, lakini pia anasaidia sana, ni effective sana kwenye kutibu na kukinga changamoto ya tunasema kwamba maambukizi ambayo yanatokea kwenye utumbo, lakini pia kuharisha. Changamoto ya kuharisha, yani kuhara, inasaidia sana huyu bakteria kuweza kukinga changamoto, lakini pia inaongeza tunasema kwamba mwitiko, yani immune response, mwitiko ambao wa kinga, wanasema kwamba kuna ile chanjo, ukishapigwa chanjo lazima mwili wako uweze kuitika, na ndio maana kuna mwingine akipigwa chanjo mwili wako unaitika tofauti. Sasa hii inasaidia kuleta mwitiko au mwitikio mzuri wa chanjo mbalimbali ambazo ukafanyiwa, lakini pia inaweza ikazuia reaction ya allergy. Kuna watu wana allergy na vumbi, kuna watu wana allergy na vyakula. Kuna mtu akila chapati tu, akiona chapati, akiona nyama, mwili wake unazizima, anaweza kupata marashes, anaweza kupata mapunya na kadhalika. So hii inasaidia sana kwenye kukinga hiyo hali. Lakini pia kuna bakteria mwingine anaitwa Lactobacillus bulgaricus. Sasa unaweza ukasema bulgaricus, lakini bulgaricus. Sasa huyu anasaidia sana kutibu changamoto ya ulcerative intestinal colitis. Sasa hii ni vidonda vya tumbo ambavyo vina develop ndani ya kuta za ndogo ndogo, kuta za utumbo mdogo, na ni very, anasema kwamba ni very uncomfortable mtu akiwa na hii changamoto, kwa sababu inakuwa inampa shida sana. Lakini pia anasaidia sana kutengeneza kuratibu kiwango cha pH scale. Hata huko nyuma tumeona, lakini huyu anasaidia akishatengeneza pH scale nzuri, anasaidia kuondosha yale mazingira ya kuongezeka bakteria wabaya. Kumbuka tukizungumzia kwa mfano cancer cells. Cancer cells wana develop zaidi kwenye mazingira ya mwili ambao uko na too much acid. Sasa wao wana survive kwenye mazingira yao kwa sababu hawa feed from oxygen, wana feed from carbon dioxide. Ukiwa na mazingira ya acid, bakteria wabaya wa kansa ndo wana develop zaidi, na ndio maana mtu ambaye ana saratani mara nyingi sana lazima aweze kupewa vyakula au dawa ambazo zinashusha asidi kwenye mwili wake, lakini pia ina stimulate, inaongeza kutengenezeka kwa bakteria wazuri ambao wanasaidia afya ya binadamu. Bakteria wa mwisho anaitwa Lactobacillus plantarum ambaye sasa yeye anasaidia kuongeza kiwango cha metabolism katika nani ule useme kwamba katika ile vyakula vya wanga. Sasa metabolism tunasema kwamba metabolism inakuwa katika kiwango kizuri sana katika umri mdogo, tunasema kwamba katika umri wa ujana miaka kama 15 kwenda miaka kama 40, lakini unapofika miaka ya 50, miaka 60, metabolism inashuka, na ndio maana ni rahisi sana mtu kukuta anawekewa vipingamizi kula vyakula kama nyama, maziwa, wanga, baadhi ya wanga na anakuwa anapunguziwa kwa sababu inakuwa haimeng'enywi vya kutosha, na isipomeng'enywa inaandaa mazingira ya kutengeneza changamoto ndani ya mfumo wa chakula. Lakini pia inasaidia sana sana kukinga hizi tunasema allergies za msimu. Kuna wale ambao wanasema kipindi cha mvua kwake ni mafua tupu, kipindi cha joto yeye ni rashes. Sasa pia kwenye changamoto ya wanasema irritable bowel movement IBM, lakini pia inflammatory bowel disease, kwamba kuna ile changamoto kwenye kuta za utumbo sasa mpana kunakuwa na shida kama za vimbe, na hapo unaweza ukapata bawasiri na kadhalika. So huyu bakteria anafanya kazi hiyo ya kulinda hizo changamoto zisitokee. Sasa tukiangalia nini kazi hasa za huyu bakteria, yani good flora, ana kazi gani hasa? Kazi ya kwanza ni kusaidia umeng'enyaji pamoja na ufyonzaji wa virutubisho. Tunasema bakteria mzuri ndani ya utumbo mdogo anaruhusu tapping, kunasa viinilishe ambavyo vimetokana na vyakula mbalimbali ambavyo tunakula, lakini pia viinilishe kama madini, vitamins, mafuta, amino acid pamoja na aina zingine za sukari kama glucose pamoja na zinasafirishwa ndani ya mwili kwenda kwenye seli kupitia mfumo wa damu. Na ndio maana tunasema kwamba nje na msukumo wa damu na mmeng'enyo wa chakula tunahitaji kuwa na msukumo mzuri au thabiti wa damu, kwa sababu baada ya chakula kumeng'enywa hakisafiri kama streams, na hapo ndo tunahitaji kuwa na clean blood vessels ambazo zinaruhusu transportation ya viinilishe. Huwa napenda kutolea mfano mdogo kwamba wewe una site yako Kibaha, kwa wale ambao wanakaa Dar es Salaam, una site yako Kibaha, lakini pia malighafi unatakiwa uyatoe Mbezi Luis, Mbezi Mwisho. Sasa ili kusudi kuyatoa material yako kupeleka either ni tofali, iwe ni mabati, iwe ni nondo, kuzipeleka Kibaha, unahitaji kuwa na usafiri. Usafiri inaweza ikawa ni Kenta, inaweza ikawa ni Scania. Sasa kwa uwezo wa gari yako ndio utadefine material kiasi gani utabeba kwenda kule. Ukiachana na hiyo, uzuri wa barabara utadefine mzigo kiasi gani ubebe kupeleka Kibaha. Sasa muda ambao utatumia kupeleka kule kumaliza kazi yako utakuwa defined na factor kama aina ya usafiri, Lakini pia aina ya means of, tunasema kwamba barabara ambayo unaitumia. Sasa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, baada ya kumeng'enywa, ili kuavoid vinilishe kurudishwa kwenye mfumo wa utoaji taka, lazima kuwe na clean blood vessels ambazo zinaruhusu transportation ya vinilishe kwenda kwenye seli kwa ajili ya kujenga, kama ni mfumo wa uzazi ukae vizuri, kama ni brain ikae vizuri, kama ni mfupa ikae vizuri. So tunahitaji sana hawa bakteria kwa ajili ya kuandaa mazingira hayo yaweze kuwa vizuri kabisa. Lakini pia mood balance. Kuna watu wana mood za ovyo. Sasa hapa natakiwa usikize kwa makini vizuri. Kuna hii tunasema ni kama hormone ambayo inaitwa serotonin ambayo yenyewe ina asilimia 95 inatengenezwa kwenye mfumo wa utumbo. Sasa ukiwa na kiwango kidogo cha uzalishaji wa hii homoni, aidha una bakteria wengi wabaya, tegemea utakuwa ni mtu ambaye una anxiety, utakuwa ni mtu ambaye una depression, utakuwa ni mtu ambaye una hasira. Ushakuta mtu labda kwa wale ambao wanatumia public transport, yaani mtu hayupo kwenye gari akikanyagwa kidogo kwa bahati mbaya, anaweza kaongea kutoka alipokanyagwa mpaka kitu anachoshuka, yaani anaongea tu kwa sababu amekanyagwa. Hiyo ni mood ambayo inasababisha pengine unakuwa na imbalance ya bakteria ndani ya mwili wako. Lakini pia kuna mwingine hawezi akatolerate changamoto, yaani yeye changamoto kidogo tu ameshakuwa na stress kila kitu. Kwa hiyo sasa hii ni changamoto ambayo inawakuta watu wengi sana, na kwa sababu ukiangalia watu wengi hawapati choo, na moja ya changamoto kubwa sana ni kwa sababu bakteria hawa wana imbalance, vyakula ambavyo tunakula ovyo, vyakula ambavyo havizingatii mahitaji ya msingi, tunachanganya vyakula ambavyo havihitajiki. Lakini pia serotonin ni key neurotransmitters ambayo inahusiana sana na kuregulate mood, na ndio maana ikishuka hii hormone lazima mood zako zitakuwa ovyo. Kwa hiyo angalia kama wewe ni mtu ambaye una panic panic ovyo, angalia Pro B na kuhusu. Kwa hiyo usije ukawa unapanikia watu ambao hawahitaji kupanikiwa. Lakini pia Pro B ina function nzuri sana kwa ajili ya kuandaa mwili wako uweze kupata usingizi mzuri. Sasa hapa unaweza ukajipa tathmini ya kwako mwenyewe. Kuna watu hawa wanachelewa kulala kwa sababu wana malengo makubwa. Kuna watu wanachelewa kulala hawana kazi ya msingi, lakini wanachelewa kulala kwa sababu brain yao haicommunicate vizuri na mfumo wa utumbo. Wanasema kwamba utumbo pamoja na ubongo una mazungumzo, una mawasiliano kupitia kitu inaitwa gut brain axis. Sasa kuna bakteria ambao wana play hiyo role ya kufanya communication hiyo ambayo wanasema ni two way communication. Sasa kama unapata usingizi wa mkato mkato au unapata usingizi mfupi, kuna mtu anaweza kalala saa 9 lakini saa 12 yuko macho. Sasa unajiuliza huyu mtu huu usiku alikuwa anafanya nini? Ukimuuliza kazi alikuwa anafanya haieleweki. Sasa hii kitu inatokana na iko linked na kitu inaitwa dysbiosis. Dysbiosis ni gut flora imbalance, kwamba unakuta wale bakteria wabaya wamekuwa na kiwango kikubwa sana, either wana ratio ya 8 kwa 20, kwa wameshusha bakteria wazuri wakaongeza idadi yao. Ndio hapo utaanza kugundua huyu mtu anaanza kupata usingizi wa shida. Usingizi mzuri unatakiwa angalau usishuke masaa 8 kwa usiku. Na huu sio usingizi kwamba umeingia kitandani na kujifunika shuka mara umesikia message imeingia unaamka, no. By the moment umeshikwa na usingizi uweze kulala bila kujitambua mpaka utakapoamka. Huo ndo unasema perfect au good sleep. Sasa jiulize, wewe unalala masaa mangapi na usingizi wako upoje? Kuna usingizi unaitwa mangamngamu. Kama unapata aina hiyo ya usingizi unahitaji Pro B. Lakini pia inaimarisha immune system, kinga za mwili. Takriban 70% ya seli za kinga zinapatikana kwenye gastrointestinal tract. Sasa ili kusudi uweze kuwa na immune system nzuri, lazima uhakikishe kuna uwiano mzuri baina ya bakteria wazuri pamoja na bakteria wabaya. Chini ya hapo, changamoto kubwa utakayoipata ni kwamba pengine ikija malaria, wewe unaweza ukashangaa kila baada ya miezi 2 malaria, mafua kwako hayakatiki. Lakini pia changamoto za UTI, changamoto za fungus, ngozi zitakushamiri sana kwa sababu immune system yako iko chini. Naweza kukupa mfano mdogo. Kwa nchi ambazo unakuta labda zinapitia changamoto ya uvamizi, vita vita na kadhalika, unahisi changamoto ni nini? Unaweza ukakuta changamoto kubwa ipo katika ulinzi, kwamba ulinzi wa mipaka, ulinzi au kwenye system haiko vizuri. Kwa hiyo kama ulinzi wa mwili wako hauko stable, kwamba seli zako haziwezi kupambana na invasion, uvamizi kutoka mazingira ya nje, tegemea changamoto mbalimbali ambazo zikakukuta. Lakini hii Pro B inakusaidia sana kuhakikisha kwamba kinga zako za mwili zina function vizuri, changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na surpasses ya bakteria wabaya ziweze kuondoka kabisa. Lakini pia afya ya ngozi. Ushawahi kujiuliza kwa nini unatumia gharama nyingi sana kuhakikisha ngozi yako inakuwa na nuru?
Ulishawahi kujiuliza kwa nini unatumia sabuni za gharama sana kuosha ngozi yako iweze kuondokana na pimples? Ulishawahi kujiuliza kwa nini kila ukijaribu brand X ya hizi tunasema kwamba skin care product ngozi yako bado haitoboi? Inaweza ikatoboa mwezi mmoja, baadaye ikarudi kwenye hali yake ya kawaida. Issue ni kwamba changamoto au hali ya changamoto za ngozi inaweza ikasababishwa na domination ya bakteria wabaya ambao tunasema pathogenic bacteria ambao wanapatikana kwenye ngozi, na hawa wanaweza kusababisha ngozi yako iwe irritated. Kuna watu ambao wanapata chunusi ambazo ni mbaya, inaweza ikawa inatoa pengine uchafu, wengine inaweza ikatoa kama labda damu, lakini wengine inaweza ikatoa kama vitu kama tunasema kwamba kwa kama vile usaha, unaweza kutumia kitu kama hicho. Sasa hii mara nyingi inakuwa linked. Wataalamu wamefanya research wakagundua kwamba sometimes ngozi haihitaji vitu vingi vya kupaka nje, inahitaji kuwa na a clean gut ambayo itahakikisha kwamba supply ya nutrients kutoka kwenye digestive system kwenda kwenye cell za ngozi inakuwa clean, kwa sababu damu ikiwa ni chafu inasafirisha vinilishi ambavyo tayari umeshapata viambato vya uchafu. Mwisho wa siku seli zako zinaenda kulishwa vinilishi ambavyo tayari vina contamination. Mwisho wa siku changamoto inaanzia hapo. Chukulia mfano, umeamka asubuhi ukachukua maji ya kunawa ambayo yako tayari contaminated. Kitendo cha wewe kuingiza kuyanawia kwenye uso wako, tayari uso wako baada ya muda utajibu, either utaanza kuwashwa au utaanza kuhisi kama vile kuna kitu kina hakiko sawa. The same thing, ukiamka asubuhi ukala chakula ambacho pengine kililala hakijapashwa, kimeshakuwa contaminated, kitendo cha kuingiza chakula ndani ya tumbo lako litaanza kuhisi tofauti. Wengine anaweza katapika, wengine anaharisha, wengine tumbo linanguruma. Sasa hiyo yote ni hali ya kwamba mwilini mwako kumeingia kitu ambacho sio sawa, hata kwenye ngozi. So unahitaji sana kuwa na bakteria ambao wana balance nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ngozi yako inakuwa vizuri. Lakini pia inaimarisha mfumo wa mkojo, na tumeona kuna aina ya bakteria. Sasa tumezungumzia mwanzo kwamba tutamuona huyu bakteria anaitwa E. coli. Huyu bakteria aina ya E. coli ni bakteria ambaye anapatikana kwenye utumbo, na huyu bakteria anaweza akapita kwenye utumbo mpana kwenda kwenye tundu la haja kubwa wakati wa kujisaidia. Watu wengi wanapata UTI kutokana na huyu bakteria, na UTI nyingi sana zinatokana na bakteria huyu ambaye anaambukiza kutoka kwenye njia ya haja kubwa kwenda njia ya haja ndogo, ambayo tunasema kwamba via vya uzazi. Kwa jinsia ya kike wana affect sana kwa sababu njia zao zimekaribiana, yani ni majirani, they are neighbors. Sasa kama ni majirani, na ndio maana anashauriwa wakati wa kujitawaza wanatakiwa wafanye ni front back, sio back front. Kwa hiyo ukienda mbele unasababisha bakteria huyu kuweza kuingia kwa urahisi zaidi, na akishaingia anaenda kutengeneza makazi yake kwenye tunasema kwenye bladder, yani kibofu, na hapo anaanza kutengeneza mazalia ambayo anaweza penetrate mpaka kwenda kwenye tunasema kwenye hizi nani njia urethra, kwenye inaenda mpaka kwenye figo. So akishashambulia huko ndo hapo unaweza ukapata mtu anapata shida ya figo kutokana na huyu bakteria. So ukitumia Pro B inakusupport sana kwenye afya nzima ya mfumo wako, lakini pia cardiovascular system, mfumo wako wa afya ya moyo na msukumo wa damu. Probiotics inazuia au inakinga vimbe mbalimbali kwenye mfumo wako wa chakula. Sasa kuna kitu kinaitwa C-reactive protein. Hii ni protini ambayo inatengenezwa na ini. Sasa hii protini inapozidi kwenye mwili kuna kitu kinaitwa homocysteine. Sasa hii homocysteine ni acid ambayo inatokana na hii protini iliyozidi mwilini. Ikishazidi mwilini inatengeneza inflammations. Sasa inflammation inategemea imetengenezwa wapi. Ikitengenezwa kwenye kuta za mishipa ya damu inaweza ikapelekea changamoto ya msukumo wa damu au ikatengeneza shida kwenye moyo. So hawa bakteria wanafanya kazi nzuri sana ya kwanza kupunguza low density lipoprotein ambayo unasema LDL ambayo unasema ni cholesterol mbaya, lakini pia inasaidia control sugar metabolism, lakini pia inasaidia sana control kitu kinaitwa body mass index kwa watu ambao ni wanene. Kwa kama ni mnene, kama unatumia bakteria wazuri, una bakteria nzuri kwenye mwili wako, inakusaidia sana kuhakikisha kwamba uzito wako unakuwa in balance. Ndeko amezungumzia huko nyuma kwamba madhara ya kuwa na mmeng'enyo mbaya wa chakula inapelekea kuwa na uzito. Watu wengi ambao wana shida ya kupata choo, wenye vitambi lakini ana shida ya kupata choo, vitambi vyao sio vya kawaida, vitambi vyao ni vigumu. Kwa hiyo ukiangalia kitambi chako ni kigumu, jiulize unapata choo mara ngapi kwa siku, au pengine kwa wiki unapata mara ngapi? Unajikuta choo chako unapata ndio, lakini unapata cha aina gani? Ni challenge pia.
Lakini pia kuna afya ya kinywa. Mtangulizi amezungumzia kuhusu harufu ya kinywa ambayo inakuwa generated na kuwa na mfumo mbaya wa chakula. Sasa kwenye afya ya kinywa tunasema kwamba kwenye kuta za kinywa kuna imetawaliwa, tunasema kwamba ni shamba la bakteria hawa ambao wametawala na ndo wana define. Ndio maana nasema kwamba haya nani Pro B inaanza kuwa defined unapoingiza kinywani mwako, inapita kwenye pathogenesis, hii inasema kwamba esophagus, inapopita pale kwenda kwenye ukuta wa nani, kwenye utumbo wako, inaenda kuweka kambi kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Sasa unapoona una shida kwenye kinywa, meno yako yanapata shida, yanaoza na kadhalika, ujue kwamba hawa bakteria wazuri wameshapungua kwenye mwili wako. Kwa hiyo wabaya wametawala, wanaanza kuleta shida kwenye kinywa chako. Kuna watu ambao kila mara wao wanaenda hospitali kung'oa jino. Inafika stage mpaka anaambiwa sasa wewe itabidi tuzibe meno yako usiendelee kung'oa meno yako. Sasa nje na bakteria ambao tunasema Pro B, nafikiri tumezungumzia kwa kiasi ya mtu kwamba anaweza kaelewa huyu Pro B anatakiwa aweje na afanye nini kwenye mwili wako, lakini tunasema kwamba mahitaji ya mfumo wenyewe wa chakula hahitaji tu bakteria peke yake, yanahitaji pia kuwa na vitu vingine vingi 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 sana kama enzymes, nyuzi nyuzi, vitamins, minerals, yani madini, lakini pia vyote hivi asilimia kubwa, almost 80% vinatakiwa vitokane na organics, yani mimea ambayo kama mboga mboga, matunda, mizizi, mbegu na kadhalika. Sasa tuna kitu tunasema aloe vera. Aloe vera ni mmea ambao kihistoria umekuwa na maajabu mengi sana ndani pamoja na nje ya miili yetu. Sasa tukizungumzia aloe vera, sasa hapa tunazungumzia greens pamoja na aloe drink. Tukizungumzia aloe vera, imekuwa ni mmea wa kihistoria wenye maajabu ambao umekuwa na manufaa mazuri sana sana, ambao anasaidia sana kwenye mmeng'enyo wa chakula, ufyonzaji virutubisho pamoja na upataji wa choo. Na ndio maana kwa historia watu wengi ambao wamekuwa wakitumia aloe vera, ukifuatilia ngozi zao ziko vizuri, mmeng'enyo wao uko vizuri, lakini pia hawazeeki ovyo kwa sababu inaimarisha kinga na kadhalika. Lakini pia aloe vera ndani yake imesheheni digestive enzymes, yani vimeng'enya chakula, lakini pia ina kitu kinaitwa prebiotics. Kuna probiotics, kuna prebiotics. Probiotics ni tunasema kwamba ni living bacteria, lakini prebiotics ni kitangulizi ambacho kinaandaa mazingira ya hawa probiotics kuweza kufanya kazi vizuri ndani ya miili yetu. So good enough, aloe vera ina kitu kinaitwa prebiotics. So unapotumia combination ya Active Pro B ambayo ni live bacteria pamoja na prebiotics ambayo ni aloe vera, ina support maradufu utendaji kazi wa hivi virutubisho ndani ya mwili wako. Sasa hii inasaidia food digestion, lakini pia inaandaa mazingira rafiki ya probiotics kuweza kugrow ndani ya mwili wako. Lakini pia ukizungumzia greens, sasa kwenye aloe tuna aloe ambayo ni the best. The best nitazungumzia mwishoni. Lakini pia kwenye greens tunasema kwamba greens are the great source of phytonutrients. Tuna vitamins, lakini pia kuna fat soluble pamoja na water soluble. Kuna hizi zile ambazo tunasema ni vitamins ambazo zinachanganyikana na mafuta, lakini kuna zile ambazo zinachanganyikana na maji, ambazo zinayeyuka kwenye maji. Lakini pia tuna soluble pamoja na insoluble fibers. Tuna hizi nyuzi nyuzi ambazo ni zinayeyuka na ambazo haziyeyuki. Ambazo haziyeyuki ndio zinasaidia wewe upate choo kilichoshikana. Lakini pia baadhi ya madini kama ya zinki, magnesium. Magnesium ni very important sana mineral ambayo inasaidia kuratibu gesi ndani ya tumbo. Lakini pia madini ya zinki yana support sana kwenye appetite pamoja na masuala ya ku-empty gesi. Watu ambao wanapata bloating na vitu vingine wanapata shida sana. Unakuta mtu ana kitu anaitwa inflamed bowel movement, kwamba hapa unaweza kuwa umekula chakula, umekaa, tumbo lako inahisi kama vile linavimba, linajaa gesi. Ili kusudi kuweza kupata relief, kuna mwingine ana force atoe hewa, tunasema alimaarufu kujamba, lakini mwingine anaweza akajiforce kwenda maliwatoni kwa ajili ya kupata choo kwa kujiforce. Lengo ni kwamba aweze kupata ile relief. Lakini pia kwa kutumia greens supplement inaweza ikakusaidia sana, kwanza kuratibu pH scale ya mwili wako, lakini pia inaweza ikakusaidia kwa kuratibu tu hiyo, inaweza kusaidia kutokuwa na acid nyingi sana kwenye tumbo lako, na hapo unaweza ukatengeneza mazingira rafiki sana ambayo yanakuondolea changamoto mbalimbali kama za saratani na vitu vingine. So unaweza ukaona hii combination ya probiotics, aloe vera juice, lakini pia hii greens, na tuna bidhaa nzuri sana ambayo inaitwa Super Green kwetu Sasa hii ni one of the package. Sisi tumepata na kampuni nzuri sana ambayo inaitwa Forever Living Products. Nafikiri wengi mnafahamu na wengi mnafanya kazi na kampuni ya Forever Living. Na hii ni one of the package ambayo the best package ambayo unaweza ukarecommend kwa mtu ambaye anataka kuwa na mfumo mzuri wa chakula. Sasa hii package hapa ina aloe vera kama inavyoonekana kwenye kidumu cha njano, na nimeweka chupa tatu as nasema kwamba ni recommendation nzuri sana kwa mtu ambaye anataka kuhakikisha kwamba anafanya cleansing nzuri sana kwenye utumbo wake. Sasa ukitumia hii aloe vera ita act kama prebiotics. Ukitumia Active Pro B itasaidia kwenda kukupa manufaa yote ambayo nimetaja huko nyuma, lakini kutumia Super Greens, hii ni combination ya mboga mboga na matunda zaidi ya 20 ambayo kwa muunganiko wake inakupa zile ambazo nimesema phytonutrients ambazo zinatokana na organics. Mboga mboga, kuna broccoli, kuna spinach, kuna aloe vera pia humo ndani, kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vimekombiniwa humo ndani kusupport mwili wako uweze kufanya kazi vizuri kwa mawasiliano mazuri zaidi. So hii package ukiitumia inakusaidia mwili wako uweze communicate vizuri, uwe na mood nzuri, uwe na mfumo utoaji taka mzuri, uwe na afya ambayo imeimarika vizuri sana. Nje na hapo kuna bidhaa zingine ambazo ukazitumia kwa ajili ya kuboresha labda brain, unaweza ukaboresha cardiovascular system na vitu vingine vingi sana. So huwezi ukasema kwamba utumie vinilishe vingine kama mfumo wako wa chakula uko vizuri. Best starter pack ni hii hapa ambayo ina improve mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa kufikia hapo naweza nikasema kwamba kwenye upande wa afya ya mmeng'enyo wa chakula unaweza ukaishia hapo. So the good part ambayo nataka ni share na ninyi, sijaandaa slide, lakini nataka nizungumzie namna gani unaweza ukamfikishia taarifa mhitaji wa hizi product. Nasema kwamba the best customer wa hizi product ni wewe ambaye unanisikiliza hapa. Kwa nini nasema wewe? Kwa sababu huwezi ukapeleka taarifa ambayo wewe haikuexcite, yani taarifa ambayo wewe haikushtui. Unapelekaje taarifa ambayo haikushtui? Wanasema kwamba raha ya umbea ukushtue, ukuchangamshe. Umeshapata taarifa nzuri, namna ya kumfikishia mhitaji, inawezekana ni mzazi, inawezekana mtu wako wa karibu, inawezekana ni wewe mwenyewe. Kuna watu wapo hapa pengine wanahusika na hizi product, lakini kwa namna moja au nyingine wanapata changamoto kama hizi. Tunaenda kwenye masherehe, tunaenda kwenye maharusi, tunaenda kwenye makongamano, tunakula ovyo. Unajikuta tunakula nyama, umechanganya nyama, samaki, vitu vingi vingi. Unatoka hapo unakaa siku tatu hujapata choo. Je, unarejeshaje mfumo wako mmeng'enyo wa chakula? Kuna package hapo. Sasa namna gani unaweza ukafikisha taarifa kwa mhitaji? Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakifanya ili uweze kumarket hizi product, cha kwanza weka strategy. Strategy yako ni kwamba unataka kuwafikishia taarifa hii watu wa namna gani? Pengine unataka watu wazima, unataka wamama, unataka vijana, unataka wadada, una categorize. Ukisha categorize, tafuta njia ya kuwafikishia taarifa. Njia ya kwanza ambazo ukaitumia, unaweza ukatumia vipeperushi, kwamba kipeperushi ambacho kina focus zaidi na mfumo mwenyewe wa chakula, kwamba unaweza ukaamua kwamba mazingira gani ambayo unaweza ukapeleka flyers, either kwenye maofisi, kwa sababu one of the environment ambao kuna wahanga wakubwa sana wa hizi changamoto ni maofisini. Nitazungumzia maofisini kwa sababu moja. Sababu ya kwanza ni watu ambao hawali kwa wakati, baadhi ya maofisi, sio wote, lakini ni watu ambao hawali vyakula ambavyo wanataka, wanakula vyakula ambavyo vinapatikana. Cha kwanza, utakula chipsi kwa sababu iko karibu, utakula wali kwa sababu unaweza ukaletewa haraka, utakula ugali wa sembe kwa sababu ni unapikwa haraka, utakula kuku wa kisasa kwa sababu inapatikana kwa wingi. Uweze ukapata mboga mboga ambazo unataka kwa sababu utapewa kijiko kimoja. Ukitaka nyingi bei inabadilika, na wengi tunaishi kwa bajeti. Utajikuta mboga mboga ambazo zinaletwa zimepikwa ambavyo hutaki, utazisukuma pembeni, utakula nyama kama ni nyama au kuku, then utakula umekula asubuhi mikate au vitumbua au mandazi au mihogo, utakutana na chips zege, then network. Then ukiangalia mazingira yote hayo, ukija kurudi nyumbani unarudi late, unakutana na tuseme ubwabwa. Kwa unajikuta vyote hivyo ambavyo unakula ukiwa unakaa ofisini, mwisho wa siku, mwezi wa kwanza unafanya kazi, wa pili, wa tatu, wa nne, kitambi kinaanza. Haya, ulikuwa unapata choo kawaida, na unaanza kupata shida ya choo. Sasa changamoto hizo unaziondoa vipi? Sasa wewe ambaye umepata hii taarifa, unawezaje kuficha taarifa kwa mtu ambaye anakaa ofisini muda wote, siku 7 za wiki anafanya kazi ofisini, anakula mara moja nyumbani? Wengine hata nyumbani hawali. Vijana ambao unakuta labda hawana familia, anaweza akitoka nyumbani kula nyumbani, anaweza kala labda ni weekend au amepata mgeni, anaweza kala nyumbani. So una nafasi ya kushare hii taarifa kwa watu.
Nimetarget ofisini kwa sababu ni watu ambao wako too busy, lakini pia wale ambao wanakaa madukani, wanafanya kazi madukani, wengi sasa kwenye majiji, ukizungumza jiji la Dar es Salaam, Mwanza, wengi wana tendency ya kuandaa chakula chao. Anaweza kuwa nyumbani lakini still akaenda chakula, akafanya oda ya chakula akaletewa. Sasa unaandaa vipi mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula? Fikisha hii taarifa, lakini mmeng'enyo wa chakula kuona kidogo. Jamani. Namna ya pili anaweza product sasa ukafanya matangazo, your target. Mfano unasema nataka wanawake, mimi nataka wanaume, nataka kuchanganyika. Utajua kwa sasa unaweza ni form of set kama ndio kwa namna gani pesa ili nao haikufaa kumechana mazingira Hello. Okay. Sorry kidogo kuna shida kidogo ijitokeza ya network. Sasa nilikuwa nasema kwamba namna ya pili unaweza ukatumia matangazo. Unaweza ukarani matangazo. Tuna nafasi kubwa sana ya kutumia teknolojia kwa ajili ya kuweza kumarket hizi product. Sasa hapa nataka kuweka kwa namna mbili. Unaweza ukafocus na changamoto au ukafocus na afya ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kama mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Na the easiest way ukiamua focus na changamoto. Kwa nini nasema changamoto? Kwa sababu ukizungumzia constipation ni changamoto ambayo inakuwa resulted na changamoto ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ukizungumzia bawasiri ni changamoto, lakini focus yako iwe namna gani ya kuondokana na changamoto hii kupitia virutubisho. Usitaje product lakini wewe zungumzia virutubisho, lakini the way unavyokuja kuzungumza naye unaweza ukamweleza sasa namna gani wewe unaweza unasaidia watu katika hilo eneo. Namna ya pili ambayo unasema kwamba unaweza usitumie changamoto, ukifocus na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, maana kwamba utajikita zaidi understand namna gani mfumo wa chakula una affect afya ya binadamu na changamoto kama alivyozungumzia mtangulizi Arnold Mdekwa, unaweza ukalinki na hizi namna gani unaweza kuziondoa hizi changamoto. Lakini pia namna ya tatu ambayo unaweza ukaifanya, nimesema ya kwanza, unaweza ukafocus na groups kulingana na watu ambao unataka kuwa target kwenye maofisi, na nimezungumzia flyers ambao huko unaweza ukadili na hizo. Namna ya pili matangazo. Namna ya tatu unaweza ukaandaa mikutano, launches. Ukafanya launches either kwenye taasisi, kwenye makampuni na sehemu zingine ambazo zina mkusanyiko wa watu, na ajenda yako kubwa, your theme ni how to improve your digestive system kupitia food, alisema change of lifestyle. Sasa kwenye lifestyle yako ndio tunazungumzia haya ambayo tumeyashare leo. So kufikia hapo sitakuwa na la ziada. Labda kama kuna maswali, pengine mtangulizi kama anaweza kawa na swali, lakini amenong'oneza akasema kwamba hana kitu ana cha kuongezea hapa. Mimi nipende kuwashukuru, mimi pamoja na mwenzangu Arnold Pius Mdekwa, nipende kuwashukuru sana kwa utulivu wenu, usikivu wenu, kuwa nasi mpaka sasa hivi tumezidisha kama dakika 10 hivi, lakini sio mbaya kwenye kujifunza. Sasa turudi kwenye kama kuna maswali, kwenye maswali kama muda utaruhusu, tuweze kuuliza maswali, tunaweza kutoa majibu machache ambayo kulingana na muda ambao utaruhusu. Asanteni sana.
Hello. Bila shaka somo limeeleweka. Kuna wajibu kwa ndo wapi huko? Hapa. Ah. Okay. Okay, naona kuna mtu hapa ameuliza kwamba mtu mwenye vidonda vya tumbo naye anatumia hiyo package au kuna package yake? Okay, mwenye vidonda vya tumbo hii package inamuhusu sana na anaweza kaongeza bidhaa zingine kama Bee Propolis ambayo ni natural antibiotics, lakini pia anaweza kaongeza Lithium Plus, ni one of the best supplement pia kwenye hilo eneo. Okay, nafikiri nimejibu, lakini bidhaa zingine anaweza kazitumia. Mwingine ametoa hongera. Okay, mwingine anasema tofauti na virutubisho unatoa ushauri gani mwingine kwa mtu juu ya afya ya digestion? Okay, ushauri namba moja ni wa kwanza kabisa ambao unatakiwa kuzingatia. Cha kwanza kabisa ni kucheki your lifestyle. Cheki mtindo wako wa maisha, cheki unakula nini, unakunywa nini. Haina haja ya wewe kuwa na craving ya soda kama unaona kabisa kwamba kwenye soda hakuna kitu ambacho unakipata zaidi ya sugar. Umeona? Kama kuna vini, mimi huwa napenda kwamba jiulize maswali matatu ya msingi kabla hujaweka chakula kinywani. Kwamba swali la kwanza, chakula ambacho unakula kinaenda kujenga au kuharibu? Swali la pili, chakula ambacho unakula kina kiwango gani cha vinilishe ambavyo vinaenda kulinda mwili wako, yani kukinga mwili wako. Na swali la tatu, nikiendelea kula hivi kwa muda miezi 6, afya yangu itakuwa bora au itakuwa imebomoka? Ukishajiuliza maswali, unaangalia chakula mara mbili, alafu unajiuliza huwa nakula mara ngapi katika wiki, na ni hilo tu la nyongeza. Kwa hiyo zingatia vyakula na kadhalika. Lakini pia mwingine amesema, je, watoto kuanzia umri gani wanatakiwa kutumia? Inategemea ni mtoto ana changamoto gani, lakini vingine kwa watoto inatakiwa kwanza daktari aweze kurecommend, kwa sababu hata hizi Pro B kuna recommendation ya daktari, kwa sababu si kila mtu anakuwa na deficit ya bakteria makundi yote. Kuna mwingine ana bakteria huyu ame deficit, mwingine ana aina fulani. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa recommended labda kwa wakati wa kula au nani walishaanza kula, lakini naangaliwa, lakini kuna ushauri mzuri zaidi wa kitabibu. Mwingine anasema okay, inaeleweka. Hizi virutubisho vinatolewa vipi, dozi yake na kwa muda gani? Okay, kama wewe ni mgeni ambaye umeuliza hili swali, naomba uwasiliane ambaye amekualika au amekukaribisha kwenye meeting, lakini pia kama ni champion, nafikiri kuna maswali ambayo unaweza ukauliza zaidi. Sijajua kama ni mtu ameuliza kwamba ni champion au ni mtu ambaye ni mgeni, lakini zinatolewa kwa dosage kutegemea na changamoto. Kama una changamoto ambayo ina muda mrefu, utapangiwa dosage either, huwa na recommend kwangu mimi, huwa na recommend kuanzia siku 90, kwa sababu tafiti zinasema kwamba kuweza kuona matokeo mazuri ya Pro B kwa mtu ambaye ana changamoto anatakiwa atumie ndani ya siku 60 mpaka 90, ndio hapo bakteria anaanza kujibu vizuri zaidi. Lakini pia anasema mfano changamoto ya kukosa choo, anatakiwa atumie package kwa muda gani ili apate matokeo mazuri? Okay, sasa sijajua muda gani ambao unazungumzia, lakini inatakiwa angalie unakosa choo kwa muda gani. Kuna watu ambao hawapati choo ndani ya siku 14, yani hajapata kabisa. Sasa huwa tunatoa dozi katika mpangilio tofauti, pengine aweze kumpa chupa tatu. Ya kwanza anainywa yote kwa siku moja, ya pili anakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni. Then inafuata anaweza akawa anakunywa nusu glasi asubuhi, mchana na jioni. Ina depend na jinsi gani mwili wako una respond. Kwa hiyo ushauri utategemea pia na anayekuongoza na pia umemweleza vipi changamoto yako. Mwingine anasema hizi ni pongezi, tofauti na virutubisho unatoa, hiyo umeshajibu. Ya watoto tayari kwa mtu mwenye ulcers anaweza tumia aloe vera gel pekee. Sasa mwenye ulcers inategemea ulcers zake ziko katika kiwango gani, kwa level gani, lakini wapo ambao wametumia aloe vera gel peke yake kwa muda mrefu ikawa support na akaondokana na changamoto, lakini nashauri Usiache kumpa combination ya hizi product zote kwa matokeo mazuri zaidi. Mfano changamoto ya kukosa choo anatakiwa atumie package. Okay, hiyo tayari. Mtu mwenye homa ya ini, hilo swali lipo nje ya nani na mada yetu, naomba niliache. Asante sana kiongozi, ubarikiwa. Okay, shukrani. Changamoto ya kukosa choo, mtu anatakiwa atumie package kwa muda gani? Umeshatoa majibu yake. Asanteni sana. Kama hakuna swali lingine, labda nirudishe mic kwa kiongozi. Swali, kuna mtu kauliza swali, kwa mtu wa kawaida asiye na changamoto yote ila anataka tu kusafisha mfumo wake. Perfect, perfect kwa mtu ambaye ni ana afya njema. Na good enough supplement zimetengenezwa si kwa ajili ya wagonjwa. Supplement zimetengenezwa kwa ajili ya mtu ambaye ana afya njema, anataka ku maintain afya yake. Unajua kuna watu ambao wanatembelea hospitali utafikiri wafanyakazi eh? Kwa asubuhi anafungua mlango yupo. Ana daktari Muhimbili, ana daktari Aga Khan, ana daktari Kairuki na kadhalika. Sasa hizo zote ni sababu kuna mahali ulimesa. Kwa hiyo wewe ambaye huna changamoto, ni wakati sahihi sana. Hata ukiamua kwa mwezi tumia moja, perfect kabisa. Ukiamua kutumia mbili, super kabisa, utakuwa na afya njema sana. Lakini kiwango cha utumiaji, kwa mfano hizi Pro B, unaweza ukawa na alternation kwamba isudi kwa sababu unasema kwamba pia nayo ikizidi inaweza ikaleta changamoto. Kwa hiyo lazima uweze kutumia katika mpangilio ambao ni mzuri. Mfano, mtu ana changamoto ya tumbo mara kwa mara toka alivyokuwa mtoto mpaka hospitali ameenda, lakini hana shida yote, unamshaurije? Okay, changamoto kwamba inaonekana ana changamoto au tumbo lake linasumbua vipi? Na shauri ajaribu kutumia supplement aweze kuona atakuwa katika wakati gani, kwa sababu hizi sio dawa, kwa haziwi recommended kwa mtu ambaye labda mpaka na changamoto tu. No, unaweza ukatumia kwa ajili ya pengine tu ni shida ya immune system, ni shida ya bakteria kama ulivyozungumza. So ukitumia itakuweka sawa kabisa. Kwa mtu wa kawaida asiye na changamoto yote inataka kusafisha, hiyo nishazungumza. Anatakiwa atumie kwa mara ngapi kwa mwaka? Okay, sasa hili la swala la mwaka nataka nikurudishe kwenye hali ya kawaida. Kwa nini unakula kila siku pengine milo mitatu? Kwa tunakula ili tuishi, tunakula ili kinga zetu ziwe imara. So unaweza ukatumia sasa hapa, kwa sababu pia zina involve pesa, unaweza ukaweka bajeti yako kwamba kulingana na kipato chako, ukiamua kwamba kila mwezi super, ukiamua mwaka ugawe mara nne sawa, ukiamua ugawe mara mbili sawa, ukiamua ugawe interval ya mwezi moja moja sawa kabisa. Mimi natumia hizi product lakini na intervals. Kwa natumia kwa intervals kwa sababu na alternate, labda natumia bidhaa fulani, baada ya muda fulani natumia kitu fulani. Kwa hiyo na alternate, sio kwamba na changamoto, na alternate kwa ajili ya kuweka fiti mwili wangu. Labda kama kuna swali lingine la nyongeza, karibu. Naona muda wenyewe unatupa mkono, tupishe majukumu mengine ya kijamii. Mtu mwenye uric acid, uric acid matokeo ya kuzidi kwa acid mwilini. Kwa hiyo lazima uangalie balance ya vyakula ambavyo unakula, lakini pia lazima uweze kutumia anti acid supplement zikiwemo na hizo aloe vera gel, greens na vitu vingine ambavyo unaweza ukavitumia. Nafikiri tumefika mwisho kabisa, labda kama kiongozi Enos una neno la kuzungumza.
Hello, hello champions, habari jamani. Nashukuru sana Richard, nashukuru sana Ano. Bahati mbaya nimekosa sehemu kubwa sana ya training, nilikuwa njiani njiani kwa alafu simu yangu ikaisha chaji. Kwa hiyo mimi nasubiria kuisikiliza hii recording. Kwa hiyo nitaiupload haraka sana ili niweze kuisikiliza, lakini baadhi ya watu wachache ambao nimeongea nao kuuliza any feedback kwenye training, wengi wamesema mambo yameenda vizuri mno. Kwa hiyo nashukuru sana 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 na let me first stop recording.